Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Raia TV na mpenzi wa Offscript, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa. Lakini kama kawaida tu mimi huwa nakukumbusha kwamba navalishwa na JB Maina wa Hunters Boutique iliyoko maeneo ya Zamzam hapa mjini Mombasa. Na ukitaka kupendeza kama mimi basi unaweza kufika pale ama kuwasiliana naye katika nambari ya simu ya 0774283371. 0774283371. Ni maeneo ya Zamzam hapa mjini Mombasa, Hunters Boutique. Lakini kukumbushe pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook ni Raia TV, lakini Instagram ni Raia TV underscore KE, lakini ya kwangu pia mimi Instagram natumia KeaAmani underscore mwisho pale. Kwa hiyo unaweza kufika pale ukaweza kudondosha maoni yako ama kutaka mgeni, ungependa mgeni yupi tuwe naye siku ya wiki ijayo, Jumatatu kama leo. Lakini siku ya leo mwana Offscript basi tumebahatika kupata mchekeshaji kutokea hapa hapa nchini Kenya, ameweza kuvuma kwa sana. Anatoka the Lakeside. Mwenyewe anajulikana kama Akuku Danger. Kwa hiyo tutakuwa na Akuku Danger, lakini pia vile vile mpenzi mtazamaji tutakuwa na dancer ama pia ni hype master Timeless Noel. Kwa hiyo tutakuwa tuna wageni wawili kwa show yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo kwanza tutakuwa tunaanza na Akuku Danger, lakini pia baadaye katika sehemu ya pili tukawa anafuata Timeless Noel. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tuliweza kuwavizia, walikuwa wamekuja, kwa hiyo tukapata fursa tukasema wacha tukaongee nao niweze kunufaika na mawili matatu kutokana na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa sasa acha nikupishe uweze kuangalia mahojiano kati yangu na Akuku Danger, alafu nitarudi. Siku ya leo tumebahatika kwa naye mchekeshaji anaitwa Akuku Danger, amekuja maeneo ya Mombasa tukaona.
The Justin Bieber wa Kenya. Ongeza vitu tamu tamu Justin Bieber, ako na Mercedes Benz, ongeza vitu mzuri mzuri.
Okay. Uko aje?
Mimi niko sambamba.
Karibu Mombasa.
Asante sana.
Okay. Sasa kuna wale ambao maybe wanakutazama sana hawajapata fursa ya kusikia historia ya maisha yako. Labda tukianza tu, labda Akuku Danger alianzia wapi?
Ehe. Ehe. Mazee, Akuku Danger tumeanza mbali sana. Akuku Danger tumeanza comedy pale tukiwa Migori. Mimi nimegrow Migori by the way. So pale Migori pale ndio tukaanza sherehe kidogo pale. Nikaona kumbe naweza chekesha watu. So kidogo kidogo nikakuja Nairobi in 2013, 2012. Tukaingia pale Churchill Show auditions pale, tukachekesha watu moja mbili tatu. Alafu here we are. Here we are.
Sasa umesema ulianza ukiwa Migori, lakini hiyo ilikuwa ni ukiwa maybe campus, ukiwa high school, ukiwa primary.
Ehe. Hiyo time sasa after nimemaliza, actually nilikuwa nimemaliza high school. So hiyo ni nimekaa nje kitu kama 3 years hivi, nimesoma Migori Boys pale. So after hiyo ilikuwa inafaa nikuje Nairobi kusoma Multimedia University pale. So nikakuja katika hiyo harakati, nikakuja pale nikasema nikapata Churchill Show inaendelea pale. Wakasema kuna auditions. So nikajipeleka pale auditions pale on a Tuesday pale, tukajaribu, hatukupata nafasi. Actually I didn't perform for almost 2 years, 3 years. So later on ndio pale tukapata nafasi.
So ulikuwa unaenda lakini unarudi
Bas, unaenda unachekesha, unaambiwa Akuku, you're not funny, rudi next week.
bado.
So tukarudi hivyo, consistency, mazoezi pia pale na maombi pia pale, alafu ndio hawa sisi.
So hiyo time ukiwa shule labda ilikuwa ni ulikuwa wewe ulipenda comedy, yani comedy ulipenda kama zinkaria ama ilikuja tu baada ya kuona tu?
At first nikigrow up sikujua naweza tengeneza pesa out of comedy, or I didn't know it is an art. Nilikuwa najua ni hii kitu yenye naweza, mi ni wale wenyewe unapata fadhi ametoka kwa nyumba tunamkopi pale mpaka yeye pia akiingia hivi awaone kwa dirisha anaweza cheka, anasema huyu kijana alikopi vizuri. Shule pale sisi ndio wale wa kukopi walimu, akitoka tu hivi sisi ndio tumeingia blackboard. So hapo ndio nikasema mimi nikakuwa katuni wa shule, nikasema hii kitu, so kukuja Nairobi ndio tuka package kitu, nikasema I can actually be a comedian. So Mungu pia akatuwezeshea, here we are.
Na wazazi back home kukuona unafanya comedy, is it something that walipenda ama?
Kwanza babangu ni yule support wangu mkubwa sana. Unajua sasa nikiingia Nairobi hiyo 2012 mazee, hauna pesa, ni pocket money zile za 500 kidogo, na saizi unaishi Rongai na mahali tunafanya auditions ilikuwa ni Carnival. That means each and every week ninge spend not less than 300 bob. Na hii pesa mimi nitatoa wapi? Mimi ni mwanafunzi. My father ndio wale watu wenye walikuwa wananisupport. Angenitumia fare, madhe angeni well, actively venye niliingia sasa Churchill Show, my mom alikuwa amepass already, but I'm sure she is very happy mahali alikuwa. Tulikuwa tunachekesha, so father pia akanisupport pale and together with my family.
So umesema kwamba ulikuwa unaenda unaregeshwa, unaenda unaregeshwa. Maybe kuna changamoto zipi zingine ambazo hiyo time ukistruggle sasa kutoka ndio ujulikane ulikuwa unazipitia hiyo time?
But First of all, kujenga brand at that time is very hard because you hauna you, kuzile za you are learning your craft. Let me use that term. You're learning your craft.
Unaandika jokes aje? Unaona? So for me, I actually wanted, napenda kufocus on the, hiyo ndio changamoto yenye nataka ni focus on sana sana in terms of learning your craft, writing your jokes, how to deliver. Those are the changamoto zenye I think nimekuwa na, apart from hizo za financial, za oh sina fare nini nini, but one way or the other I think hizo ndio changamoto zimekuwa pale. Consistency, hard work and most of the time hizo ndio zilikuwa ni changamoto but also a blessing in disguise. Yes.
So mara kwanza tu unapewa platform, umeenda sasa Churchill amesema sasa hii imeweza.
Ehe.
So now tunakupatia stage. So ile first time tu ilikuwa hiyo experience ilikuwa
Show yangu ya kwanza. Show yangu ya kwanza nikaintroduciwa pale. Ladies and gentlemen, give it up for Akuku Danger, the funniest. Hey, hey, new sensei. Hizo zote give it up for Akuku Danger. Bro, mimi nimeingia. Hiyo unajua this is my first show napata in Nairobi. This is a platform yenye nimetaka kukua juu nimekuwa nikiona kina Eric Omondi, Churchill, Jesse, them. Unaona? So ndio hiyo umepewa floor. Nikamwambiwa Akuku Danger, leo ni siku yako. Bro, venye niliingia stage niliogopa, nikakula blackout. Kila kitu ilienda. Nakumbuka tu nilisalimia watu dakika 5, nikatoka hiyo stage. DJ uko fiti? Ah, watu wa nyuma VIP, hey, hey, ah. Kila kitu ili evaporate. And after kuevaporate nikatoka stage. Sikuwahi taka kufanya comedy tena. For 2 years nikapotea, nikachana nayo.
Ukaachana nao kabisa.
Nikachana nayo hiyo chochote. But I was still performing in school. Shule sasa pale natesa vibaya sana. So later on ndio tukarudi. Here we are.
So sasa hii mahali umefikia, unaweza kuizungumziaje safari yako ya maisha?
Yeah. God has been good. God has been good. Mungu amekuwa kitu from one step to the next. Which that is very important. Juu saa zingine hizi unaweza kuwa as creative as possible, but if without God pia pale hakuna kitu. So God has been good. The journey has been hard, but the journey has been sweet at the same time. Unajua kuna balance. Yeah, so mwendo imekuwa poa.
So comedy ndio ambayo inakuweka mjini ama kuna kitu kingine ambacho unafanya?
That is what I do full time. Full time I'm a comedian. Yes.
Sasa labda saa hii tuseme tu kwa kifupi, umesema ulianza 2012, sasa ni kama miaka 8 hivi labda.
So 2012 nikakuja, hizo 2012 ndio nimeingia. Nakuja naambiwa, ah, you're not funny, narudi home, narudi. So my first show was in 2014.
2014.
That was my first show. Ndio nikaingia stage, nikasahau kila kitu. Nikapotea tena for 2 years. So officially naweza sema nilirudi 2017 Churchill Show.
2017.
Ile officially sasa. Ndio hawa sisi.
So far kuna kitu chochote ambacho unaona umefaidika kutokana na hii comedy yako ambayo unaifanya? Unaweza kututajia labda nimefaidika hivi na hivi.
Angalia, angalia pambo. Angalia pambo, angalia. But anyway, yes, nimefaidika vitu mingi sana in terms of this is what has been keeping me, this is what I do full time. So yeah, this is how I was able to pay my school fee, especially my third year, fourth years nikiendelea.
Kwa hiyo ilikusomesha kabisa comedy.
Yes. This is how I've been able to help to support some of my siblings, my parents back home. Yeah, so this is what I've been doing full time.
Na wewe niseme wewe ni mjukuu kabisa wa Kuku Danger ama nini?
Bas, huyu ni guka yangu bwana, grandchild number 1697. Tuko wengi kuliko na chama ya Wetangula, eh? Tuko wengi. Yes. Kwa hivyo huyu ni guka yangu. Yes.
Kwa hiyo ni ukweli kabisa, si mambo ya kunini.
Ah, si mambo ya stage, ni ukweli. Sisi tuko, siku moja nitakuja na ID. Huwa nasemanga kwa hizi ma interview nitakuja na ID yetu ya nyumbani. Juu unajua sisi tuko na ID yetu pale. Kama familia. Juu kila mtu atakuja ati, ah, mimi ni guka, mimi ni grand ilungo nango, mimi ni ango grandchild. Anaitwa kila mtu angekuja hapo ati oh, mimi ni grandchild, mimi ni so kila mtu alipewa ID.
Kwa lazima mkue.
So hiyo ID ndio lazima utoe ndio unaingia. So that's how our family is.
So na Kuku venye ilikuwa imekuwa label kwamba ni mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi, wewe kwako hii haikupi changamoto upande huo kwa?
Ah, ni changamoto juu kupata dada ni ngumu sana. Utakatia mtu akwambia, ah, si wewe ni Akuku Danger. Mimi sasa unataka nikuwe bibi wa namba ngapi? Unaona, kila mtu anaona tu utawaongezea mabibi, mabibi, mabibi. But well, it's also a blessing in disguise.
So tuzungumzie kidogo corona. Corona ilivyokuja, comedy pia nayo ilikutwa na events hivyo zimesimamishwa, hakuna tena hata Churchill hakuna.
Ehe. Ehe. Ehe.
So wewe hiyo ilikupata ikiwa?
I normally say, in everything you do, have a plan B. Everything you do, have a plan B. So, and it sometimes it doesn't mean that the plan B is not as well functional as plan A. Sometimes plan B usually works better than plan A. So for me, I think it's just maybe some of the businesses that I had here and there. Hizo makazi zangu za hapa na pale.
Yeah, ndio saa zingine zilikuwa zina help kukeep Akuku Danger saa zile ziko stage. Najua hata saa hizi, for example, kitu ifanyike, siwezi andika jokes, siwezi ongea. How will I survive? I won't stop being a human being. So lazima pia ukuwe na plan B. And my plan B was businesses zenye nilikuwa nazo hapa na pale. Those are some of the things that zili keep mimi.
Unahisi labda nyinyi kama content creators, corona ilikuja ikamsaidia, maanake mlikuwa mmezoea tu kufanya events nini, lakini sasa hii naona hata mmegeukia pia online.
Yes. Yes. I think kukuja kwa corona ili diversify vitu, ili diversify our thinking, it diversified how we do our stuff. Because sasa unaona it means sasa tukaenda more online. Saizi hata wewe ukiangalia si unaona content ni mob online than actually unaona hizo zingine. So ilifungua manjia mingi, ways of thinking and the ways of doing stuff. And ikaongeza pia platforms mingi. Yes.
So labda katika maisha yako ni kitu gani ambacho kishawahi kutokea na hutokuja kukisahau?
Kwa comedy ama kwa life yangu ya comedy, hiyo ya venye nilipewa show for the very first time, nikasahau kila kitu.
Ya kwa life yako ya comedy. Kasalimia tu dakika 5.
I don't know what happened, but nilisahau kila kitu. Niliangalia watu hivi nikaona, hey, pale kwa VIP kuna wasichana wamevaa nguo zinafika hapa, light inawapiga pale. Nikaendelea, wapi ya kukulia? Mimi kuingia pale naona kila kitu ikaenda. Ndio nikasalimia watu dakika 5.
Sasa hapo hapo kwa warembo, labda kuna wale pia ambao ukitamani kufahamu pale nje kama Akuku Danger tayari ana mchumba, ana mtu wake ama ni vipi?
Akuku Danger anaye mchumba. Oh, mtoto pale amejilinda vizuri pale. Siku moja watu watakuja kumuona.
Lakini kwa sasa umemweka kwenye mabano.
Saizi bado pale, wache kwa watu wawili for now.
Ndio tutarajie labda lini?
Hiyo nitawa surprise tunayo, utaiona, utaona kila mahali.
Kwa yule kijana ambaye anakutazama sasa pale nje na anatamani kuwa kama Akuku Danger, unaweza kumwambia kitu gani?
Maze piga tizi na uombe sana. Piga tizi tu. Just enjoy what you do. Start where you are. Kwanza huwa naonanga watu wanakuja ati, oh bro bana nataka unishike mkono. Comedy hauwezi shika mtu mkono. Comedy is either you're funny or you're not funny. Mimi kitu naweza fanya, naweza kukwambia, oh, Churchill Show wanafanya auditions on 10th. Kuja auditions nikupeleke. Hivyo ndio naweza fanya. But unajua comedy hauwezi shika mtu mkono. Hizi kama kazi ya ualimu ama kazi nyingine za get.
Lakini wengine pia wanasema ni kujuana kwamba nyinyi chochote ambacho sijakuuliza ambao unahisi kwamba watu wako wanafaa kujua, mashabiki zao, chochote ambacho sijakuuliza.
Maze kuna vitu mob tunapanga. There's a show loading from next month. Watu wangu wa Nairobi, kila Mombasa, wapi, Kisumu, itakuwa on all my platforms. So check it out on my Akuku Danger page, Instagram, YouTube pale. Yeah, we will be having a new show loading. Yeah.
So thanks sana.
Nimeshukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, basi kama ulivyoona huyo ni Akuku Danger, mchekeshaji kutoka hapa hapa kwetu nchini Kenya. Na umeweza kuyajua, ameweza kuongea mengi kwa imani umeweza kunufaika kwa mawili matatu yale ambayo ulikuwa huyajui kutokana na safari yake ya uchekeshaji pamoja na maisha yake binafsi. Lakini kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko mafupi. Lakini nikirudi nitakuwa narudi sasa na Timeless Noel ambaye huyu ni dancer, ni mtangazaji, lakini pia ni hype master. Ameweza kuvuma kwa sana. Kwa hiyo usicheze mbali, tutakuwa tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.